Unayepaswa kuelewa. Wengine hauelewi mwezi uliozaliwa na tarehe ina maana gani, hauelewi, na ndio sababu adui anaificha usiweze kuelewa, kusudi aweze kuinterfere na hatima yako. Lakini unapoelewa zile qualities ambazo unapaswa kuwa nazo kama mwana wa Mungu kwa siku uliozaliwa, basi inakuwa heri kwako na inakuwa ya maana kabisa, kwa sababu utakuwa na mwelekeo maishani. Sasa kwa wale ambao walizaliwa mwezi wa 9, nataka tusome kitabu cha Ezra, kitabu cha Ezra, Ezra sura yake ya 10 na mstari wake wa 9. Ezra chapter 10 and verse number 9 inasema hivi: ndipo wanaume wote wa Yuda na Benjamini wakakusanyika katika muda wa siku 3. Ulikuwa mwezi wa kenda, namba kenda ni mwezi wa 9. Mwezi wa kenda, yes, siku ya 20 ya mwezi. Na watu wote wakaketi katika uwanja mbele ya nyumba ya Mungu wakitetemeka kwa sababu ya neno hilo na kwa sababu ya mvua kubwa, na kwa sababu ya mvua kubwa. Sijui kama tuko pamoja. Hallelujah. Then all the men of Judah and Benjamin gathered themselves together unto Jerusalem within 3 days. It was the 9th month, on the 20th day of the month, and all the people sat in the street of the house of God, trembling because of this matter and for the great rain. And for the great rain. Sasa nataka uwe makini kwa mambo nitakaye yaongea leo hii. Watu ambao wamezaliwa mwezi wa 9 ni watu ambao wako na sifa nzuri sana, wanabeba qualities nzuri maishani, lakini watu wengi hawaelewi. Sasa mambo haya ninayekufunza leo hii, kama utapata kwamba hizi sifa, hizi tabia hazipo ndani yako, then unapaswa kuomba Mungu, kwa sababu ndio sifa zako. Hizi ndizo sifa zako. Sasa maandiko inasema vizuri sana ya kwamba wanaume wa Yuda na Benjamini walikusanyika siku ya tatu. Siku ya tatu ilikuwa ni mwezi wa 9, na maandiko inasema kwamba walikuwa pale uwanjani mbele ya nyumba ya Mungu wakitetemeka kwa sababu ya neno hilo na kwa sababu ya mvua kubwa, mvua kubwa. Sasa hawa watu wa mwezi wa 9, kama una mtoto ambaye amezaliwa mwezi wa 9, jambo la kwanza nataka uelewe, amezaliwa katika kipindi cha mvua. Haleluya. Sasa tunapoongea mvua, mvua hii ni ya baraka. Mvua hii ni ya baraka. Na pia kabisa msimu mwezi wa 9 inakuwaga msimu wa mvua. Kwa hiyo hawa watu wamezaliwa kipindi cha mvua kubwa, heavy rain. Sasa the spiritual meaning yake ni kwamba hawa watu wa mwezi wa 9 ni watu ambao hujitolea sana, ni watu wanapenda kujitolea sana, kile tunaita excess commitment. Ni watu wana ule uwezo wa kujitoa sana kwa jambo fulani, kile ambacho wameamua kukifanya ama wamepata kufanya, mikono yao inafanya, huwa ni watu ambao wanajitoa sana. Unanielewa? Ni watu ambao wako kwenye kipindi cha mvua nyingi, ni kipindi cha baraka. Kwa hiyo watu wa mwezi wa 9, kama una habari hii, mara mingi ninyi ni watu ambao mna operate chini ya mbingu iliyo wazi, chini ya mbingu iliyo wazi. Mbingu hufunguka kwa ajili yenu, watu wa mwezi wa 9. Wanajaribu kabisa kupeana the best, kwa kile wanachofanya. Huo umeajiri mtu aliyezaliwa mwezi wa 9. Ukimtazama ni mtu ambaye siku zote anatafuta kufanya vema, anajaribu kwa uwezo wake kuona amefanya kile anachokifanya kwa ustadi na ubusara mwingi. Yaani huwa anajaribu kabisa kupeana the best kwa kile anachofanya. Sio watu wa kuangalia nyuma. Akiamua ameamua. Hata kwenye mahusiano, akiamua ameamua. Sio mtu wa kuangalia nyuma. Sijui kama na communicate na watu hapa. Jambo lingine na hawa watu wa mwezi wa 9 ni watu wa uvumilivu. Ni watu wa uvumilivu. Jeremiah, kitabu cha Yeremia, Yeremia 36 mstari wa 9, 36 verse 9, mstari wa 9 inasema hivi: basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, yani mwezi wa 9, mwezi wa kenda, watu wote walikuwa katika Yerusalemu, na watu wote walikuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda, wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana. Watu wa mwezi wa 9 ni watu wa uvumilivu. Hawa watu walijisanya mbele za Bwana. Walikuja mbele za Bwana, mfalme wa Yuda na pamoja na mwana wa Yosia walikuwa mbele za Bwana. Mji mzima Jerusalem walijisanya wakiwa kwenye kufunga, maombi ya kufunga, wako kwenye mfungo. Sasa mfungo inaashiria uvumilivu, kwa sababu utavumilia njaa, utavumilia hali nyingi kipindi kile, umejinyima mambo mengi, uko kwenye kipindi cha uvumilivu. Ile ya kwanza tumeona mvua. Mvua inaashiria baraka, open heavens. Hapa tunaona ni watu wa uvumilivu. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa mwezi wa 9 ni mtu mwenye uvumilivu mwingi. Hata ije jambo lipi gumu, atavumilia tu. Sio watu wa kurusha mkono haraka, sio watu wa kugeuza mgongo, ni watu wa uvumilivu. Wanajua kujinyima, wanajua kukaa mbele za Bwana. Ni watu wa uvumilivu. Wanapitia kipindi kigumu sana maishani, wanapitia ugumu mwingi maishani, ila ni watu wa uvumilivu, watu wa uvumilivu. Kwa hiyo kama umezaliwa mwezi wa 9 na hizi tabia hauzioni, wahitaji kuomba Mungu akusaidie, maana hii ndiyo tabia yako. Nyinyi ni watu wa uvumilivu, mnavumilia kwa kila hali. Nyinyi si watu wa kukata tamaa haraka. Watu waliozaliwa mwezi wa 9, wanayesherehekea birthday yao mwezi wa 9. Nisikize, naongea kuhusu waliozaliwa mwezi wa 9. Ni watu ambao wana uvumilivu mwingi na wana vita nyingi maishani, ila wanashinda kwa sababu ni wavumilivu. Ni watu wavumilivu. Jambo lingine tunaona na wao, tutasoma kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 49, Genesis 49, Genesis 49, Mwanzo 49 na mstari wake wa 14.
Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri. Akainama bega lake lichukue mizigo. Akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Genesis chapter 49 verse 14. Akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Sasa Isakari ni mwana wa Yakobo. Sasa Biblia inasema yeye ni punda hodari. Anajulikana kama punda hodari kwa sababu ni mtu ambaye ana nguvu. Punda ni mnyama aliye na nguvu. Akaona mahali pa raha, verse 15, kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri. Akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Kwa hiyo hawa watu waliozaliwa mwezi wa tisa, they are energetic, ni watu wenye nguvu, ni watu wenye nguvu, wanafanya vitu ambavyo mtu mwingine sio rahisi afanye. Kama una mtoto mwangalie. Mama, angalia mtoto wako aliyezaliwa Septemba, utakuta yule mtoto ana nguvu zingine zisizo za kawaida. Hata ukimtazama unashindwa, huyu mtoto wewe unadhani nguvu ya ugali. Hapana, but hii ni nguvu, ni nguvu ambao iko ndani yao, iko ndani yao, wana that energy. Hao watu ni energetic, ni watu wenye nguvu. Ndio maana maandiko yanasema Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Alafu nachukua sehemu ya mwisho, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Yaani ni watu ambao wana bidii, ni watu ambao wana nguvu, ni watu pia, usisahau hii, ni watu ambao ni wazuri sana kuishi nao. Watu wa mwezi wa tisa ni watu wazuri sana kuishi nao, ni watu wazuri kuishi nao. Pia ni watu waaminifu, ni watu unaweza ukakaa na wao karibu na usiwe na tatizo. Ni watu waaminifu, ni watu ambao wanatia bidii kwa kile mikono yao inapata kufanya. Anything inakuja mbele yao, ni watu ambao wanatia bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wanatia bidii, wanaweka bidii yao kwa kile ambacho wana mikono yao inapata kufanya, sio watu wavivu. Kwa hiyo kama umezaliwa Septemba na we ni mtu mvivu, basi una shida, una pepo, unahitaji kufunguliwa. Haleluya. Jambo lingine na hawa watu wa mwezi wa tisa tutaiangalia kwenye kitabu cha First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles chapter 12, chapter 12, First Chronicles chapter 12. Tuanzie mstari wa 10, mstari wa ngapi? Wa 32, verse 32, verse 32. First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 aya ndogo 32 inasema, na wana wa Isakari, kumbuka ni wale wale ule Isakari ambaye ni watu ambao ni wana nguvu, Wanabeba mizigo mizito. By the way, nikirudi hapo kwa hawa watu wa mwezi wa tisa, ni watu ambao huwa wanabeba mizigo ya jamii, wanabeba mizigo ya familia, ni watu ambao wana moyo wa kusupport.
Sasa Biblia inasema, mstari wa 32, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Hao watu ni viongozi. Watu wa mwezi wa tisa wana quality ya uongozi. They are leaders. Wamezaliwa kuongoza. Mama, usishangae mtoto wako huyo mdogo ambaye amezaliwa mwezi wa tisa, akitoa orders kwa nyumba, akisema, hata akiambia wengine, ama hata anakuambia mam, tufanye hivi, tufanye hivi, fanya hivi. Ni watu ambao wamezaliwa na uongozi, ni viongozi. Ndio maana unaona maandiko yanasema kwamba ni watu wenye akili, wana akili. Watu wa mwezi wa tisa wana akili ya kujua nyakati, yani seasons. And of the children of Issachar, which were men that had understanding of the times. Tafsiri ingine inasema of the season. Walikuwa wanajua majira. Hawa ni watu wanajua majira, wanajua ni wakati anaweza akawekeza, anajua ni wakati anapaswa kufanya jambo fulani ama sio wakati wa kufanya. Wana understand about the season, about the timing. Ni watu wana akili, Ni viongozi, ni watu pia wana akili. Kwa hiyo kama we ni mzaliwa mwezi wa tisa na hauna akili, sijui ni nani alikuroga. Rudi kwa Wagalatia 3. Paulo anasema, enyi Wagalatia wapumbavu, ni nani aliwaroga? Hao watu wana wa Isakari walikuwa wanajua majira, walikuwa ni watu ambao wana akili ya kujua nyakati na kuyajua yapasayo Israeli wayatende. So walikuwa ni viongozi. Kwa hiyo ukiwa mtu aliyezaliwa mwezi wa tisa, uko na equality. Hii ni sifa yako. Unapaswa kuwa mtu ana akili, sio ujinga, sio akili kujaa uji. Hapana, unahitaji kuwa mtu wa kuelekeza watu. Unapaswa kuwaeleza kile wanachopaswa kufanya. Haleluya. Yes. Hawakuwa watu wa kawaida. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na kile tunaita extraordinary knowledge, yani akili isiyo ya kawaida, ufahamu usio wa kawaida. Kama wanaweza kujua majira, nyakati, season, wanaweza kudiscern ni majira gani, wanaelewa, wana hii understanding. Kwa hiyo mtu ambaye amezaliwa mwezi wa tisa anapaswa kuwa na extraordinary knowledge, yaani una ufahamu usio wa kawaida. Ndio maana mama mwanao shuleni hawa mwezi wa tisa wanafanya vizuri, wengi wao, baadhi yao wanafanya vizuri kwa sababu hii ni kitu kiko ndani yao. Mtu wa ufahamu ni mtu mwenye nguvu. Mtu aliye na ufahamu ni mtu mwenye nguvu. Chukua hilo kama wazo la wiki. Mtu mwenye ufahamu ni mtu mwenye nguvu. Ukiwa na ufahamu una nguvu. Ukiwa na ufahamu una nguvu. Acha liwe wazo lako la wiki na utembee nalo, kimbia nalo, tafuta ufahamu. Ukiwa na ufahamu uko na nguvu, power ama strength, uwezo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo sifa hizo ndio za wale waliozaliwa mwezi wa tisa. Barikiwe sana. Mungu awabariki. Baba, asante kwa kila mmoja aliyezaliwa mwezi wa tisa. Ninamtamkia baraka, Ninamtamkia ushindi. Ukambariki Bwana, ukawabariki wote waliozaliwa mwezi huu. Neema yako ikawatoshe, kibali chako kikawatoshe. Bwana, sifa hizi wakawe nazo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Basi Mungu akubariki sana, akubariki sana. Tukutane jioni kwenye kipindi cha redio. Wale wananifuata Facebook, nitegee tu hapo utanipata. Subiri hapo tu saa 12 za jioni, tunapoona somo hili kuhusu kuelewa mapenzi ya Mungu maishani mwako. Kuelewa mapenzi ya Mungu kwa maisha yako ndio tunaenda kujifunza leo. Unahitaji kuelewa hivi mapenzi ya Mungu ni nini kwa maisha yangu. Usipoelewa mapenzi ya Mungu utabakia hapo siku zote ukilia. Barikiwe sana. Amani ya Yesu iwe nawe na kupenda. Tukutane. Shalom.